الله أكبر.
Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wenye sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia idkhalu sururi ala almuhtajina fil Eid, kuingiza furaha juu ya wale ambao wanaohitaji katika swala zima la Eid. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-Eid al-haqiqi, Eid ambayo kwamba ni ya kweli, Eid ambayo kwamba ni ya uhakika, laisa eidan fardiyan, sio Eid ya mtu mmoja. Yafrahu bihi fardu duna fardi, wakawa wanafurahi watu fulani na wengine ikawa hawana furaha hiyo. Bal huwa idul umma, bali hii ni idi ya umma mzima. Al-idu farahun liljamii, idi ni furaha kwa watu wote. Yabda'u bihaqi nnasi, idi inaanza kwa haki za watu au kwa wale ambao kwamba wanastahiki kupewa kipaumbele cha haki katika masala ya Idi. Wa huma alwalidani, na wa kwanza ambao kwamba wanaostahiki waweze kuihisi furaha ya Idi Waweze kuipata ladha ya Idi ni wazazi wawili, nikimaanisha baba yako wewe na baba yangu mimi, mama yako wewe na mama yangu mimi, ikiwa watu wazazi wao wako hai. Wazazi wawili hawa kwanza wanatakiwa waione furaha ya Idi, wanatakiwa waipate ladha ya Idi kabla ya mke wako, kabla ya watoto wako. Wazazi wako wawili kwanza ndio unatakiwa uangalie katika furaha ya Idi. Lakini leo inasikitisha sana, watu wanaswali Idi hapa, lakini kuna watu ambao hawazungumzi na wazazi wao hapa. Watu wanaswali Idi hapa, kuna watu ambao kwamba wazazi wao kwa sasa hawajui watakula nini na ni siku ya Idi. Watu wanasali hapa, kuna wazazi wao wanatamani angalau kupata hata nguo ya mtumba kwa ajili ya kufurahia siku hii ya Idi. Wapenzi katika imani, lau kama utakumbuka wema aliyokufanyia baba na mama kuanzia upo ndani ya tumbo la mama yako, yale mateso ambayo wamepitia wazazi wawili. Mama alikuwa anakula chakula kizuri, mama alikuwa anakula matunda mazuri, lakini baada ya kuingia kwako wewe kwenye tumbo la mama yako, mama amepoteza hamu na hisia ya kula chakula kizuri. Mama anamwagizia mumewe, mume wangu utakaporudi kutoka kazini, naomba uniletee udongo, naomba uniletee mchanga, naomba uniletee mawe. Kwa sababu gani mama anatamani vitu kama vile? Ni kwa sababu mimi na wewe tulipokuwa ndani ya matumbo ya mama zetu ndiyo tunawapelekea wazazi wetu kula vitu vya ajabu ajabu. Mama ambaye alikuwa kabla hajaibeba mimba yako anaitamani keki iliyokuwa nzuri, anatamani chakula kilichokuwa kitamu, lakini leo keki ile anaiona ni kama kinyesi. Mafuta ambayo alikwenda mwenyewe kumnunulia mumewe, mafuta yale mume akiweza kujipaka anahisi yanamnukia vibaya. Mama yule ameteseka wakati amekubeba kwenye tumbo lake kiasi cha miezi 9. Na wala usije ukajidanganya na yule baba naye vile vile hana furaha. Pindi alipojua mke wake amebeba mimba, alijua alhamdulillah, natarajia kuitwa baba sasa. Lakini baada ya mimba ile kuingia kwa mke wake, wa kwanza aliyechukiwa ndani ya nyumba ile ni baba yako mzazi. Nguo anazozivaa mama anakataa kuzifua kwa sababu jasho lake mume wake lunanuka vibaya. Mama inafikia wakati anakwenda kulala chumba tofauti na mumewe. Kwa sababu gani? Anamchukia mume, hahitaji hata kumwona. Mume hawezi kupata usingizi uliokuwa salama kwa sababu yako wewe mtoto. Leo ndugu yangu katika imani, Mungu akamrahisishia mama yako ukatoka kwenye tumbo la mama yako ukiwa salama. Leo ukiambiwa rudi pale mahala ulipotokea kwa mzazi wako, ndugu yangu, hauna uwezo huo, na hata ukajitahidi hautoweza kurudi katika sehemu uliyotokea kwa mama yako. Mama wakati anakutoa, baba yuko nje anahangaika, baba ana furaha, lakini furaha yake ahakikishe ya kwamba mke wake amezaa salama. Watu wanacheka, mama huko analia, baba huko anahangaika, anafadhaika. Kisha leo ndugu yangu katika imani, vipi unaweza kufurahia wewe na mke wako na watoto wako, na ili hali wazazi Leo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hii furaha ya Idi, watu wa kwanza wanaotakiwa kuipata furaha ya Idi ni wazazi wetu wawili, thumma birrahimi, kisha wanaofuata ni wale ambao ndugu zako wa damu ndio ambao watachukua nafasi ya pili katika kuwafurahisha siku ya Idi kama ya leo. Thumma bil asdiqai, kisha ndipo watafuata wanaoitwa marafiki. Thumma bil ummati kulliha, kisha ndio unafuata ummati Muhammad wote kwa ujumla. Wa mimma yuakidu hadha, na miongoni mwa mambo ambayo yanatilia nguvu jambo hili la furaha ya Idi, sadaqatul fitri fi Idil fitri, ni ile zakatul fitri katika Idil Fitri, Idi baada ya Ramadhan. Wal udhiyatu fi Idil Adha, na kule kuchinja katika hii Idi ya leo ya kuchinja. Unajua ni kwa nini? Kuna hikma gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea sadaka hizi? Wajua kuna hikma gani Allah kutuambia leo kwa mwenye uwezo anatakiwa achinje? Ni kwa sababu ya kumfikiria yule ambaye asiyejiweza, ni kwa sababu ya kumfikiria fukara, masikini, yatima, mjane. Utakuwa na furaha gani unakula Idi, ndugu yangu katika iman? Umekaa katika meza unachafua, biriani inakutazama, juisi ya avocado au parachichi iko mbele yako ya baridi, lakini jirani yako mjane masikini ya Mungu hana chakula siku ya Idi. Jirani yako ana mayatima, hajui watoto wake watakula chakula kutoka wapi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea vitu kama hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hikma, ili utakapochinja ndugu yangu katika iman, umkumbuke jirani yako ambaye ana mwaka mzima hajaionja nyama, anatamani nyama, wewe uweze kumpelekea kitoweo cha nyama, angalau na yeye siku ile unafurahi na yeye awe na furaha. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa nahnu nafrahu bil-Eid, sisi tunafurahi kweli kwa ajili ya Eid. Wa nasta'iddu lahu min libasin wa ta'amin, tunajiandaa kwa sababu ya hii Eid kwa mavazi mazuri na kwa chakula kilichokuwa kizuri. Leo hapa tayari kuna watu ambao kwamba washaweza kununua nguo nzuri kwa ajili ya watoto wao, washaweza kununua chakula kizuri kwa ajili ya familia yao. Wa sharabin wa dhiafa, tunajiandaa kwa ajili ya vinywaji vitamu vizuri na kuwaalika wageni mbalimbali kwenye siku ya leo. Linudhif ila dhalika, basi tuongeze katika jambo hilo istidadan, maandalizi li'amalin, kwa ajili ya matendo mazuri, nushkaru alaiha inda rabbina, matendo ambayo yatatupelekea kushukuriwa kwa Mola wetu mlezi jalla waala. Watazidu sahaifana yauma alqiyamati nuran wa hasanat, na matendo ambayo yatazidisha kwenye nyaraka zetu na karatasi zetu za matendo yetu nuru pamoja na mambo yaliyokuwa mazuri. Linudhif, tuongeze jamani, listiidadina lil'id, kwa ajili ya kuandaa au kujiandaa kwa ajili ya mambo ya Idi. Istidada idkhali sururi ila qulubin imtalaat hamman wa ghamman wa huznan wa karban, tujiandaeni katika masala haya leo ya Idi katika kuingiza furaha katika nyoyo za ndugu zetu Waislamu ambazo zimezongwa na mambo, ambazo zina huzuni, ambazo zina shida, ambazo zina tabu. Tujiandaeni kwa nyoyo kama hizo, bishaiin min almal, kwa kitu kutokamana na mali. Wa in lam najid, Na ikiwa hatutopata hiyo mali ambayo ni nyingi au chache ya kuwapa ndugu zetu, fala aqalla min kalimatin tayyiba, basi kwa uchache angalau wale ndugu zetu ambao hawana kitu au ambao ni majirani zako, wafariji na maneno yaliyokuwa mazuri, wabtisamati haniyatin, na vile vile na tabasamu ambalo kwamba lenye furaha na bashasha ya hali ya juu, wa da'watin sadiqa, na vile vile kwa da'wa ambayo kwamba iliyokuwa ya kweli. Tadhakaru ikhwata al-iman, kumbukeni ndugu zangu katika iman, antum tukbiluna ala abaikum, hivi sasa mukitoka hapa mtakwenda kuwaelekea baba zenu, wa ummahatikum, mutakwenda kwenye majumba ya mama zenu, watanasuna biazwajikum, mtakwenda kuwaliwaza na kuwapumbaza wake zenu, wa abnaikum, na watoto wenu, wa ikhwanikum, na ndugu zenu, wa asdiqaikum, na marafiki zenu. Watajtamiuna ala mawaidi ta'am, na mtakwenda kukusanyika katika meza za vyakula, washarabi, na meza za vinywaji. Tadhakaru liyatama, wakati huo umekwenda kukaa kwenye meza yako ya vyakula mbalimbali, vinywaji mbalimbali. Tadhakaru liyatama, wakumbukeni mayatima. Tadhakaru liyatama, wakumbukeni mayatima. Alladhina la yajiduna hanana al-abai wal ummahat, mayatima ambao kwamba hawapati yale mapenzi ya kina baba na kina mama, kwa sababu tayari baba zao wameondoka duniani, tayari mama zao wameondoka duniani, wanatarajia mapenzi ya wazazi wao lakini hakuna. Kumbukeni mapenzi haya ambayo mayatima wameyakosa. Sisi ndio tunatakiwa tuwape mapenzi kama hayo. Tadhakaru al-abaa wal ummahat, wakumbukeni kina baba na kina mama, alladhina faqadu abnaahum, ambao wamewakosa watoto wao. Leo hapa huenda kuna wanawake ambao kwamba ni wajane, wamekosa watoto wao, hakuna wa kumshika mkono kumwambia mwanangu, binti yangu, leo naomba nile pilau, leo naomba nile biriani, naomba angalau 1000 nikajiandae na nyama na mchele uliokuwa bora. Hakuna. Wakumbukeni watu kama hawa. Tadhakaru man fakada ta'ama ar-rahati wal istiqrar, wakumbukeni wale ambao waliokosa chakula kilichokuwa kizuri na wameikosa amani na utulivu. Wakumbukeni watu kama hao. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, istahdhiru annakum indama tasudduna hawaij almuhtajina annakum tasudduna hawaijakum. Leteni fikra na imani ya kwamba wakati ule mnapokwenda kuziba shida za wale wanaohitaji, ya kwamba na wewe unakwenda kuziba haja zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi kitabihi, katika kitabu chake, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Allahu akbar. Allah anasema pindi mtakapokwenda kufanya wema, pindi mtakapokwenda kuifanya ihsan, tambueni ya kwamba mnajifanyia kwa ajili ya nafsi yenu, hamjifanyii nyinyi wenyewe kama nyinyi, mnajifanyia vile vile kwa ajili ya nafsi yenu. Mbali na kwamba unamfanyia wema yule unayemsaidia, lakini kuna shea yako ya wema ambao kwamba ndugu yangu unaoutoa kwa mtu yule. Hii ni Suratul Isra aya nambari 7. Waqala aidan, amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ya Kiyama itakwenda kupata kila nafsi juu ya kile ambacho kwamba alichokifanya kutokamana na kheri, kimeletwa.
Usione yale unayoyafanya yanapotea bure bure, bali Allah subhanahu wa ta'ala anayahifadhi, anayaweka. Siku ya Kiyama utakwenda kuonyeshwa yale mema yako uliyoyafanya katika ulimwengu, hata kama ni mfano wa chembe ndogo ya hindi au ya mchele. Allah atakwenda kukuonyesha wema uliowafanya katika dunia. Hii ni Suratu Ala Imran aya nambari 30. Waqala jalla wa ala aidan fi kitabi, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine kwenye kitabu chake, man amila salihan, yoyote mwenye kufanya jambo ambalo kwamba ni zuri, jambo ambalo kwamba ni jema, fali nafsihi, ajue anajifanyia kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Wakati unatoka hapa ndugu yangu katika imani, ukakumbuka kuna jirani yako ni mjane, ukakumbuka kuna jirani yako yuko na mayatima, wallahi ukaamua kwenda kununua nyama ambayo ni steki kilo 1, na ukaamua kununua pishori angalau nambari 1 kilo 1, ukaamua kugonga mlango, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukajibiwa salamu kama ile, ukamkabidhi mzigo kama ule. Ndugu yangu, tambua umejiwekea akiba kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala watoto wanaoringa nao katika dunia, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamjia Allah kwa moyo
Salimika, moyo ambao umesalimika hauna shirki ndani yake,
uliosalimika, hauna zinaa ndani yake, moyo uliosalimika ambao hauna.
na riba na machafu ndani yake.
Wapenzi katika imani, watu wasijidanganye. Siku ya Kiyama ni nzito, ni siku ambayo matatizo yake hakuna atakayeyaweza na kuyamudu. Ni siku ambayo kitakachozaliwa hata kama ni mimba ya mwezi mmoja kitakwenda kufanya mvi na kutembea na kukimbia. Ni siku ambayo kwamba wewe utakwenda kumkimbia yule ambaye unayemwita my honey, my sweetheart, my love, utakwenda kumkimbia siku ya Kiyama. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hapa mke wako utamkimbia, watoto wako utawakimbia. Limadha hadha? Ni kwa nini liwe hili? Ni kwa sababu siku hiyo kila mmoja atakuwa na jambo lake linamshughulisha, anataka kujua, je, mimi niko salama? Je, mimi nitaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama huyataki haya ndugu yangu katika iman, ili uweze kupata amani, ili uweze kupata utulivu, ili upate kivuli cha arsh siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba ni nzito. Toa mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto usijue kulia umetoa nini. Maana yake utoe biduni riaini, utoe uwasaidie watu pasi na kutaka kuonekana kwamba unasaidia watu, pasi na kutaka kusikika kwamba unasaidia watu. Toa li ajli Allahi ta'ala, wallahi utakwenda kuipata pepo ya Allah jalla fi'ula. Ndiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anayathibitisha hayo katika Suratu Fussilat aya nambari 46 ambayo nimeitanguliza awali. Wapenzi katika imani, namaliza hotuba yangu. Naona watu wana hamu, wana ghamu ya kutaka kwenda kuchinja vichinjo vyao. Watu wana hamu na ghamu kwenda kuangalia mapochopocho yaliyoandaliwa ndani ya nyumba na wake zao. Kuna wale ambao hawana wake, Allah awape wake waliokuwa wema, na kuna wale ambao hawana waume, Allah awape waume waliokuwa wema. Hamuitikii amin? Ni mtihani mzito. Wakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na Ala almu'mini, ni kuiingiza furaha juu ya ndugu yako mu'min. Allahu akbar. Amali iliyokuwa bora zaidi, amali iliyokuwa nzuri zaidi, ukamwona ndugu yako yupo na huzuni siku ya leo, ukamwona ndugu yako anahangaika siku ya leo, ukamwambia la tahzan, usihuzunuke, usihuzunike bwana, mimi nipo, mimi niko pamoja na wewe. Unapomuondolea huzuni ile, basi ni amali inapendeza zaidi mbele ya Allah jalla fi ula. Takdhi anhu dainan, au ukaamua kumlipia deni. Ndugu yako anadaiwa mpaka kila duka analopita anaitwa shekhe, utalipa lini? Shekhe, mbona tuonani? Ukaona amekosa amani kwa madeni anayodaiwa, ukamwambia ndugu yangu usikimbie, wewe ni Muislamu mwenzangu, innamal mu'minuna ikhwa, njoo twende. Unadaiwa nini? Mimi nadaiwa hapa 2000, pale nadaiwa 3000, pale nadaiwa 4000. La tahzan, ukalipa ndugu yangu katika imani. Hii ni amali ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah jalla fi'ula. Taqdi lahu haja, au ukaamua kumkidhia haja aliyokuwa nayo, ana matatizo, ana shida, ukamwambia la tahzan, ndugu yangu, shida yako kuanzia leo imekwisha. Kama mfano hana kazi na wewe una uwezo wa kumshika mkono kumpeleka kazini, mwambie shida imekwisha. Kama hana chakula, ukamwambia ndugu yangu katika iman, kuanzia leo shida imekwisha. Biashara gani unahisi unaweza kuifanya ambayo itakutatulia shida na matatizo yako? Mimi naweza kufungua kibanda cha mboga, kuuza nyanya na kadhalika. Shika 50,000 hii, andaa mtaji wako wa biashara. Kesho ndugu yako utamuoma, utamuona akiomba kwenye vijumba, akiingia pale na hapa akitoka. Huu ndio Uislamu ndugu zangu katika imani. Tunafisu lahu kurbatan, au ukaamua kumuondolea matatizo na shida ambazo kwamba alizokuwa nazo ndugu yako katika imani. Ni hadithi ambayo ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5897. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi hii, afdalul a'mal, amali zilizokuwa bora zaidi, matendo yaliyokuwa bora zaidi, idkhalu sururi ala almu'mini, ni kuingiza furaha juu ya mu'mini mwenzako. Kasauta auratahu, ukaamua kumsitiri na kuiziba aibu yake ya tupu yake ya uchi wake. Leo wallah, kuna watu kwenye makabati yao wana nguo marundo kwa marundo, haijulikani hii ilivaliwa mwaka gani, lakini nguo zile ameziweka ndani ya kabati ili akiziona afurahi, ili akiziona awe na bashasha. Lakini kuna ndugu yake katika imani, jirani yake, anatembea nguo ina kiraka kila sehemu, nguo ina matatizo kila sehemu, wala hawezi kumsaidia na nguo kama zile. Ndugu yangu katika imani, kama itakuwa una mrundo wa nguo ndani ya nyumba na leo ni siku ya Idi, basi ingia kwenye kabati lako, kwa sababu zile za kwako ni ulizozivaa, lakini zile ambazo haujazivaa ziko ndani ya kabati, sio za kwako, zitakuja kuvaliwa na watu wengine. Ndugu yangu katika imani, ikiwa mke unairinga naye, Allah subhanahu wa ta'ala akiamua tu kumchukua mume wako, ama akiamua tu kumuondoa mpenzi mmoja kwa mwenzake, tambua ya kwamba kuna warithi ambao watakuja kurithi, kuna wanaume ambao watakuja kumuoa yule mke wako. Si alikuwa ukiringa naye, ukitembea naye, ukidunda naye, ukisema cheupe dawa, ukisema mtoto kitu na boksi. Wallahi ndugu yangu katika iman, unaweza usiumwe, unaweza usiwe na tatizo, Allah subhanahu wa ta'ala akakuchukua. Umekula chakula chako umeshiba, ukaacha mtoto wa kike mbichi kabisa. Yule ambaye kwamba alikuwa ukimchukia rafiki yako, yule ambaye alikuwa ukimwona hana maana, baada ya kuona
Kwamba mtoto wa kike Ndipo pale ana
Amua kuja kwa mke wako baada ya kuimaliza idda, anakwenda kutoa ombi la kutaka kuoa, tayari ashachukuliwa. Una chako shekhe? Na hata nguo ambazo kwamba zilizokuwa nyingi ambazo unahisi wale majirani zako hawawezi kuzivaa kwa sababu ni za bei ghali sana, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una hadhi ya hali ya juu. Nguo yangu ikionekana imevaliwa na mtu fulani, heshima yangu itashuka. Nguo ile ndugu yangu utaiacha, utakwenda katika kaburi lako ukiwa na nguo ambayo lau sasa hivi ukiambiwa shona kanzu, nguo kama hiyo huwezi kuishona. Hiyo ni sanda, sasa hivi haina thamani. Thamani yake inapatikana wakati gani? Wakati ule ndugu yetu ametuacha, jina linabadilika, badala ya kuitwa Isa watu wanamuita sasa marehemu. Marehemu atakwenda swaliwa saa ngapi? Sasa mkumbuke ndugu yako katika imani ambaye hana mavazi, umvishe mavazi ili asiwe uchi. Wa ashbata jawatahu, au kaamua kumshibisha njaa yake. Ana njaa, mshibishe, mpe chakula. Ndugu yangu, chakula ni nini? Chakula utakula kitaburugika, utakwenda chooni utakitoa tu. Mkaribishe ndugu yako katika imani kwa upendo, kwa mahaba na mawadda ya kweli. Mwambie karibu ndugu yangu, ajihisi yuko nyumbani. Leo kuna watu wana uwezo siku hii ya leo, lakini pia ataona balaa kuwaalika marafiki zake, kuwaalika majirani zake. Ikiwa ndugu yake hawezi kumwalika na ni jirani yake, anakufa njaa, ni masikini, atamualika rafiki? Huu ni mtihani ambao tuko nao. Au qadaita lahu haja, au ukaamua kumkidhia ndugu yako katika imani haja yake. Hadithi hii ndugu yangu katika imani imesahihishwa na Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3090. Fa'atu surata alhasana. Nimemaliza khutba. Hebu toeni sura na picha iliyokuwa nzuri, an islamikum, kutokamana na Uislamu wenu, fi ayami idikum, katika haya masiku ya idi yenu. Fa ayamu al-Eid, haya masiku ya Eid, ayamu shukri lillah, ni masiku ya kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ni'amihi, juu ya neema zake. Allah amekupa macho, ushawahi kuirudisha shukurani ya macho Allah aliyokupa? Kwa sababu kuna mwenzako ambaye macho hana, yeye anamshukuru Allah kwa kuyapoteza macho kwake yeye, kwa sababu asiweze kuyaona maasi ya dunia, kwa sababu asiweze kuyaona machafu ya dunia. Lakini wewe mwenye macho mawili unashindwa kurudisha shukurani kwa Allah, macho yale ambayo ni neema amekupa, kuweza kwenda hapa na pale kwenye shughuli zako, kwenda hapa na pale kwenye mihangaiko yako, ukamjua mke wako sura yake ikoje, figa yake ikoje. Leo kuna mwenzako hana macho, anatamani siku moja Allah amuonyeshe mke wake yuko rangi gani, Allah amuonyeshe mke wake ana figa ya aina gani. Wapenzi katika imani, wa khaswatan ni'mat alislam, khaswa neema ambayo unatakiwa urudishe shukurani kwa Allah ni neema hii ya Uislamu ambayo Allah ametujalia kwayo, wal imani wat ta'at, na neema ya iman, na neema ya kufanya taa mbalimbali, na neema ya kufanya ibada mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu imekwisha malizika, lakini ninachoihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, hii leo ni siku ya furaha. Hii leo ni siku ya kujiongeza. Watu wanatakiwa wale vile ambavyo kwamba ni vya halali, watu wanatakiwa wanywe vile ambavyo ni vya halali, wajiepushe na vile ambavyo ni vya haramu. Ndugu yangu katika imani, leo isiwe sababu na chanzo kwenda kuichafua swala yako ya Idi, isiwe ni chanzo kwenda kuuchafua mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kuna watu ambao Tayari wamekwisha peana ahadi mbalimbali ya kwamba baada ya kutoka kwenye Idi nahitaji tuende tukajirushe sehemu fulani na sehemu fulani. Allah amekukataza hayo, haufai kuyafanya. Ndugu yangu katika imani, kumbuka wakati ule umeshika mtoto wa mwenyewe, kumbuka wakati ule umeshika dada wa mtu yule ambaye kwamba aliyeshikiwa dada yake, yule ambaye kwamba aliyeshikiwa binti yake, ana uchungu, ana matatizo, hataki balaa, hataki mitihani kama hiyo. Hebu kumbuka kitu kama hicho. Kumbukeni yule kijana aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, naomba unihalalishie zinaa. Masahaba wakachanganyikiwa, kuna wale wanaotaka kumvamia shekhe na kumpiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hebu tulieni bwana, mwacheni. Unasemaje kijana? Nihalalishie zinaa. Yaani watu wote zinaa kwao iwe haramu, lakini kwake zinaa iwe ni halali. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza maswali machache, maswali ambayo yalikuwa ni tiba, yalikuwa ni faraja kwa kijana yule. Akamuuliza, atarudha li ummik, je, unaridhia mamako azinie? Akasema hapana. Atarudha li khalatik, unaridhia wewe shangazi yako afanyiwe kitendo kama hiki? Hapana. Ikawa anaulizwa maswali mpaka mwisho yale maswali yalipokuwa anaulizwa aliweza kupata faraja ya moyo wake. Kisha Mtume akamuombea, fikra mbovu aliyokuwa nayo ikawa ni yenye kuondoka ya zinaa. Sasa isiwe siku ya leo umeswali Idi, watu leo wanaachwa huru na moto, ukaamua kwenda kujiandaa kukaa mkao wa kula na mabinti za watu. Ndugu yangu, hilo ni tatizo, siku ya Kiyama utakwenda kulilipia. Wapenzi katika imani, labda nisirefushe wakati wenu, kwa sababu huenda kama kuna wengine ndani ya nyoyo zao wakisema huyu bwana anayependa kusema kweli atamaliza saa ngapi? Mna haki ya kusema. Ndugu zangu katika imani, kuna hawa ndugu zetu wa mihadhara ambao kwamba leo wametusaidia na vipaza sauti kama hivi, ambao hatujui vinapoharibika wanavitengeneza vipi, ambapo hatujui vinavyoungua wananunua vipya vipi. Wameona.